Kutoa pongezi nyingi kwa Rais kwa uamuzi wa kuwa mwenyeji wa mkutano. Si uamuzi rahisi sana, kwa sababu kwanza una gharama zake kwa maana ya fedha, lakini pia ni kupokea viongozi wa nchi 16, 15 pamoja na sisi wa 16 ni jambo kubwa, ni jambo kubwa kwa matayarisho yake, kwa usalama na vitu gani, lakini ni uamuzi wa kijasiri ambao hatuna budi kumpongeza. Lakini tunao wajibu huo kwa sababu kwanza shirika hili chimbuko lake, wazo lilizaliwa kwetu na sisi kwa miaka yote hiyo 27 ya uhai wake tumekuwa na ni washiriki wazuri, na wakati wote tumesukuma maendeleo yake. Kwa hiyo mimi napoona kwamba serikali imefanya uamuzi huu wa kuwa mwenyeji, ni uamuzi kwa kweli ambao unastahili pongezi. Na maombi yangu tu kwa Watanzania na kwanza kwa maofisa wanaohusika Wizara ya Mambo ya Nje na katika serikali kwa ujumla ni kuhakikisha tu kwamba mipango inakwenda vizuri, matayarisho yanakuwa mazuri, ili watu wakiondoka hapa waondoke na kumbukumbu nzuri kwamba kati ya watamani hata mwakani na miaka ijayo mkutano hii ifanyikie Tanzania. SADC imetengeneza soko kubwa. Ni soko kubwa zaidi kuliko la Afrika Mashariki kwa maana ya watu ni wengi zaidi. Nina fursa nyingi kwamba ukizalisha hapa Tanzania unauza mpaka Afrika Kusini bila ushuru, na vizuizi vile visivyokuwa vya ushuru vinakuwa vimepunguzwa na kuondolewa. Na sasa ni fursa nzuri, lazima tuichangamkie. Mkutano huu una watu 2000. Watu 2000 ni watalii wengi sana. Ni watalii wengi sana, kwa maana kwamba yani ule utalii, hata ule utalii wa ndani kwamba hawa nchi nzima waliotoka huko wakaja hapa Dar es Salaam, yenyewe ni utalii wa ndani.